Expect me? Bwana, what is the name of the county commissioner? Kipchumba Ruto, how do you expect me? Ati unakuja unani invite on the 20th of October niende Kitui kwa Heroes Day, alafu you can't even wait to hear me. Ni madharau, si madharau? And this in a presence, in a congregation ambayo inaheshimu Mungu. So nataka niwaambie sitakuja tarehe 20 Oktoba. Your namesake Ruto atakuja, that's okay. He is a president, he is free to go anywhere. And I felt that I need to address that issue. The level of intolerance of this administration, they can't stomach criticism. Our constitution is clear. There is the government side and the opposition. This time, lilikana syana sya Israeli syekalile weũnĩ miaka yana? Miaka yana? Mwanyuva Kalonzo ta mũjumbe wa Mwingi North ni miaka 40. Tafakari hayo. Na vile tumekuwa mismanaged, misused, hata kupatiwa majina yasiyostahili ambayo hayastahili kabisa, na tunavumilia. Kumbukeni pia mvumilivu hula mbivu. But I think that we are here for a very important reason. Na mengine Mheshimiwa Irene Kasalu ameyagusia, and I'm happy umeongea kama member wa House Committee on Defense and Foreign Relations. Kama wewe ungejiondoa leo, Daktari Irene Kasalu, mungeonekana nyinyi nyote ni watu ambao hamjali msimamo wa sheria, the rule of law in our country. When it comes to issues of human rights, they are universal. You cannot plead sovereignty ya nchi. In any event, hakuna mtu ajui William Ruto ameshindwa na kuendesha mamlaka aliyopatiwa na watu wa Kenya.
Ukweli ya Mungu.
Hiyo ni ukweli.
Hapo umeongea kweli.
Na sasa ameanza kulaumu, jana analaumu kanisa, analaumu wapinzani.
Hapo umeongea kweli hapo.
And I remember yeye akisema yeye aliombewa mpaka akawa rais wa Kenya. Sasa ameanza kulaumu hiyo kanisa. But there's one thing he cannot do, that he cannot do. Huwezi William Ruto ukatoa 1.2 billion shillings unasema ili ujenge kanisa State House.
Anda jenga Kiambaa.
And these are days of transparency. That issue ya kutaka kufanya hiyo kazi is an issue under the constitution which requires public participation. So that the faithful New Apostolic Church, Anglican Church, Catholic Church, wote waulizwe mwaonaje.
Hatumbembelezi.
And I'm quite sure hakuna mmoja atakubali. Jitokeza. It's a new dawn, a new country. All of them wataman hiyo vituo. Hatutakuwa tukitamainia IEBC ya William Ruto. Tutatangaza matokeo ya nani ameshinda urais kabla ya saa 2 the following day,
Hapo.
na tutakuwa tukipeperusha matokeo from every polling station to the presidential tallying center.
Hivyo.
Sio jambo kusema, sio jambo la kawaida. We will recognize, just make sure watu wachukue vipande. Now start, come up with a program. We want to hear new registration of voters. Na hawa makamishna hawa wasizuie watoto kuchukua vipande, IDs, la kuchukua kura. Ukimaliza hiyo sasa we ngojea. Ngojea. And then of course take your civic responsibility. Responsibility yako kama mwananchi wa Kenya. Eleza habari. Kenya imepinduka, watoto wadogo kama sasa on Tuesday watu wa Ndumberi in Murang'a, in, sorry, in Kiambu wanamzika mtoto wa 12 years amepigwa risasi kichwa akiangalia television kwa nyumba ya baba yao.
Baya sana.
And that is a kind of thing. Tumemzika kidogo Boniface, kijana Boniface Kariuki Iso Murang'a.
Makosa.
Alipigwa risasi na kazi yake alikuwa angalau anauza mask ile ya kujifunika usipate corona ama upate tear gas. Mtoto huyo Boniface Kariuki 22 years. I say the year Kibaki became president. 22 years. Nilienda nikaona family yao Murang'a. Very poor family. He was the only son. Na naenda ata mask isu, ndisithwa wa mask imwe chao, by the way. How much? 150? 20. Imagine huyu mtoto alikuwa anauza mask, Apostle. Akapigwa risasi kichwa na madharau. Hiyo picha ya Kariuki kupigwa risasi imeenda dunia yote. That is the image of Kenya under William Samoei Arap Ruto. And his namesake has the audacity to come and behave the way he has behaved here. Oh no, huku pia ni nyumbani, sio? Twĩsĩ amwe matũmĩtwe ona ala matu ala maandĩkaa ũvoo meova maandĩke. Kalonzo asya William Ruto ni one term. Asanteni sana. Yesu asifiwe.